Zilizokuwa ngumu. Fikisha salamu kwa viongozi wenzako mnapokuwa mmekaa kwenye jopo lenu la viongozi wa Kafu.
Ndio.
Nenda kawaambie Kafu wafanye mabadiliko. Fainali zinavyokutanisha watu waliofeli watupu kutoka kwenye nchi zao, hii fainali inapoteza radha, inapoteza heshima ya michuano ya Kafu. Nenda kawaambie wakarudishe ule mfumo wa mtu anapoteleza kutoka klabu bingwa anashushwa kushirikisho, wakarudishe mfumo ule ili tupate changamoto na tupate fainali iliyokuwa bora. Angalia fainali ile Dar es Salaam Young Africans, sisi tunatoka huku tunatereza klabu bingwa tunashuka shirikisho, lakini kwa sababu sisi ni wakubwa tumetoka klabu bingwa huku tunakwenda kupambana, tunaingia mpaka fainali kibabe. Yaani tunampiga mtu nje ndani, robo fainali ugenini, nusu fainali ugenini, mpaka fainali.
Baada ya kuwashindwa nzeni.
Tunaona sasa kwamba ile ndio michuano inakuwa ina mvuto, fainali inakuwa ya moto, moshi unapigwa kweli kweli uwanjani, mabomu yanapigwa kweli kweli mpaka mpira unasimamishwa, uwanja wote umejaa moshi.
Au sio?
Ile ndio inaitwa fainali ya kibabe. Sio hizi fainali unatuletea fainali gani hiyo hapo bana? Fainali watu wote wamefeli. Haina radha kabisa michuano hii. Ndio maana tunasema fainali ya muungano inayochezwa leo ni bora kuliko fainali ya shirikisho. Wallahi inakuwa pia hii ni bora, na ndio maana tunawaambia watu wa mpira, ukikosa fainali hii pale Pemba,
Michuano hii ya muungano ni?
fainali ya muungano inayochezwa leo Yanga na JKU ni bora zaidi kuliko michuano ya shirikisho, fainali ya shirikisho.
Hebu rudia tena wakusikie.
Narudia tena kwa kino kipana, ukibisha njoo twende na fakti. Fainali inayochezwa Pemba, Dar es Salaam Young Africans, bingwa wa nchi, bingwa wa NBC, na JKU bingwa wa Zanzibar. Hii fainali ni bora zaidi kuliko fainali ya shirikisho wanaocheza watu waliofeli.
Kwani JK Bipo TV tupo na shabiki kapteni Kizinga, tupo maeneo ya makumbusho. Bwana, nimeona komenti zenu pale mbalimbali. Kwa nini tuone komenti kuhusu Kizinga kwa kile kitu ambacho alichomwambia swaiba yake ambaye kuna siku alimkaribisha namzungumzia Dosa. Lakini pia tutaenda kutazama fainali ya muungano ambayo inapigwa majira ya baadaye hapo. Itakuwaje? Je, ataweza kuibuka licha ya machozi yote? Wataweza kuibuka na ushindi na kujifariji kwamba Yanga sasa hivi angalau tuna kitu. Wote wapo fainali, lakini nani atapata kitu? Ndio kitu ambacho tunajiuliza. Kizinga, kapteni, mambo vipi?
Bana poa, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Shwari kama kawa.
Fulu.
Tuko vizuri, amani.
Mbona kama amani huna?
Amani ipo, mimi nakosaje amani bana, niko fainali.
Nimeona leo kwa umefunika na koti hivi kama
Asubuhi kulikuwa kuna kijibaridi. Kwa ni miongoni mwa neema za Mwenyezi Mungu.
jibalote.
Tumejaliwa kuamka. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kama wewe hapo ulipo.
Ndio.
Umejaliwa kuamka, Mwenyezi Mungu kakuchagua kuwa hai na kuamka na una afya njema, umetoka na kwenda kutafuta riziki. Mshukuru sana Mungu, muombe aendelee kukujalia afya iliyokuwa njema.
Ndio.
Tuseme asante Mungu. Nashukuru sana ya.
Amini. Kizinga, mnaenda kucheza fainali dhidi ya JKU. Tumeona JKU walivyokuwa wanacheza vizuri, wamecheza dhidi ya Azam FC, wakacheza dhidi ya Singida Black Star. Timu hizi zote zimeamua kwa matokeo ya moja kwa moja, mengine kwa mikwaju ya penalty. Ubora wao mara nyingi wanasubiri baada ya kufungwa ndio wanaonyesha reaction yao. Kwa timu ya Yanga mmepata upinzani dhidi ya Zimamoto. Nadhani mnaenda kuangalia mchezo kwa aina gani, kwa namna ambavyo mnavyowaona JKU licha ya mechi ya mwisho ya kufuzu fainali iliwasumbua kidogo.
Kwanza tuseme kitu kimoja, kwanza tuwapongeze kwanza viongozi wetu wa Dar es Salaam Young Africans kwa kuhakikisha kwamba burudani imekwenda pale Zanzibar visiwani pamoja na Pemba.
Ndio.
Wazanzibari wote, watu wa Pemba wote.
Ndio.
Hakika siku ya leo itakuwa ni siku ya furaha kwao kuiona fainali ambayo inawapeleka pale Dar es Salaam Young Africans, timu pekee ambayo inaishi katika kukumbuka fadhila za mzee wetu hayati almarhum Bwana Karume.
Karume
Tunakumbuka kwamba alikuwa ni miongoni mwa watu waliofanya sisi tukawa bora, alifanya kwamba yani mchango wake ni mkubwa sana, na mpaka leo ameondoka yeye, tumebaki na mama yetu Fatuma Karume.
kabisa. Naam.
Tuko naye, tunatamba naye na tunamwombea kwa Allah ampe nguvu, ampe afya, aendelee kufurahia matunda yanayoletwa na viongozi wetu, matunda yanayofanywa na viongozi hawa wakina Engineer Hersi na wengine wote wakina Rafati.
Ndio.
Kwa hiyo niseme kitu kimoja, tunawapongeza pia Timu za Zanzibar kiukweli wameonyesha wao ni wazuri, wameonyesha wao ni bora.
Ndio. Sio timu dhaifu.
Kuna wakati huwa nawaza wanafeli wapi kwenye michuano ya kimataifa, wanafeli wapi kuonekana wao ni wakubwa katika swala la mpira, wanafeli wapi?
Ndio.
Ikiwa tunawaona wanacheza vizuri sana kiukweli, ukienda kichwa kichwa, unaweza ukapewa bila idadi. Unaweza ukapewa bila idadi. Ndio maana unaona hata waliokwenda walienda wakaleta maskhara, walichokutana nacho wamerudi.
Kawa ngumu kwako. Ndio.
Umeelewa? Tulitegemea wengi kuona Azam Sports angekuwa labda fainali, Singida Black Star angekuwa yes.
Na wengi walitabiri.
Lakini mwisho wa siku pamoja na kusheheni kikosi kizuri, wachezaji wazuri, wameenda kukutana na changamoto, wameondolewa.
Ndio.
Kwa hiyo zile timu za Zanzibar lazima tuziheshimu, lazima tuwape heshima yao.
Na hawajarejea tena.
Ni timu nzuri, wana wachezaji wengi wazuri. Umeelewa? Wanacheza kwa pamoja, ni wana umoja wa kupambana. Kwa hiyo niseme kitu kimoja, tutakwenda kushuhudia fainali iliyokuwa bora zaidi, fainali nzuri. Amini ninachokwambia, fainali ya siku ya leo, kama utaikosa fainali ya siku ya leo, utakuwa umekosa kitu kilichokuwa bora zaidi, kwa sababu fainali ya leo ndo fainali bora kuliko hata hiyo fainali inayosubiriwa na watu wengine waliofeli.
Ndio. Ndio.
Hii ni fainali ambayo inawachukua mabingwa watupu, ni fainali inayowachukua mabingwa wa nchi, bingwa wa Zanzibar msimu uliopita, bingwa wa NBC Dar es Salaam Young Africans, wanakutana mabingwa watupu.
Watu gani waliofeli? Ndio.
Sio wale walioishia nafasi ya tatu darasa la tatu ndo wanayekutana fainali. Hapana, hii ni fainali ya watu ambao ni mabingwa kweli kwenye nchi. Umeelewa bwana? Kwa hiyo tuwaambie kitu kimoja, msikose, nendeni, fikeni, kata tiketi yako. Yes, uende ukashuhudie burudani. Ukikosa fainali ya leo, zingine hazitakuwa fainali. Utakuwa umekosa, shauri yako. Shauri yako. Usikose.
Lakini Kizinga wanasema fainali za watu ambao walofeli kupambana kiume katika wanaume wenzake kutoka manchi tofauti tofauti, nikizungumzia michuano ya Kafu kama wengi wanavyodhani. Wewe hapa sasa hivi unasema kwa watu waliofeli. Kweli?
Nasema hivyo kwa sababu gani? Michuano hii ambayo tunasema sisi waliofeli, nawe unaweza ukawa ni shuhuda katika hili.
Ndio.
Msimu ulioisha Simba amemaliza akiwa nafasi ya ngapi kwenye ligi?
Amemaliza nafasi ya nne.
Nafasi ya tatu.
Ya tatu na ya nne Singida.
Nafasi ya tatu, si ndio? Nafasi ya tatu ina maana yeye pamoja na Coastal Union walifeli. Simba unaifahamu wewe kumaliza nafasi ya tatu wamefaulu? Yaani kwenye msimamo wa ligi tangu umeanza kuifahamu Simba kuchukua nafasi ya tatu, wewe unaona amefaulu?
Ameteleza.
Ameteleza, yani ina maana amefeli, si ndio? Twende kule Constantine amemaliza msimu ulioisha akiwa nafasi ya tatu, amefeli.
Amefeli pia.
RS Berkane ambaye ndo bingwa huyu, katangaza bingwa mapema sana msimu huu. Msimu ulioisha amemaliza akiwa nafasi ya tatu. Ina maana msimu ulioisha alifanyaje? Alifeli, si ndio? Stella msimu ulioisha pale South Africa amemaliza akiwa nafasi ya tatu kwenye ligi ya South Africa pale. Ina maana na yeye amefanyaje? Amefeli. Kwa hiyo wamekutana failures watupu, wakaingia nusu fainali, alafu sasa wamekwenda fainali.
Wamekutana feli ya watu.
Kwa hiyo failure watupu wamekutana, na ndio maana naweza nikasema kwamba zifikishe hizi salamu kwa mwenyekiti wa vilabu vyote barani Afrika Engineer Hersi Said, rais wa Dar es Salaam Young Africans, kwamba tuna maombi sisi watu wa mpira ambao tumezoea kuona, tunahitaji kuona radha iliyokuwa bora, tunahitaji kuona fainali, nusu fainali zilizokuwa ngumu.
Ndio. Ndio.
Fikisha salamu kwa viongozi wenzako mnapokuwa mmekaa kwenye jopo lenu la viongozi wa Kafu.
Ndio.
Nenda kawaambie Kafu wafanye mabadiliko. Fainali zinavyokutanisha watu waliofeli watupu kutoka kwenye nchi zao, hii fainali inapoteza radha, inapoteza heshima ya michuano ya Kafu. Nenda kawaambie wakarudishe ule mfumo wa mtu anapoteleza kutoka klabu bingwa anashushwa kushirikisho, wakarudishe mfumo ule ili tupate changamoto na tupate fainali iliyokuwa bora. Angalia fainali ile Dar es Salaam Young Africans, sisi tunatoka huku tunatereza klabu bingwa tunashuka shirikisho, lakini kwa sababu sisi ni wakubwa tumetoka klabu bingwa huku tunakwenda kupambana, tunaingia mpaka fainali kibabe. Yaani tunampiga mtu nje ndani, robo fainali ugenini, nusu fainali ugenini, mpaka fainali.
Baada ya kuwashindwa wenzenu.
Tunaona sasa kwamba ile ndio michuano inakuwa ina mvuto. Fainali inakuwa ya moto, moshi unapigwa kweli kweli uwanjani, mabomu yanapigwa kweli kweli mpaka mpira unasimamishwa, uwanja wote umejaa moshi.
Ile ndio inaitwa fainali ya kibabe. Sio hizi fainali unatuletea fainali gani hiyo hapo bana? Fainali watu wote wamefeli. Haina radha kabisa michuano hii. Ndio maana tunasema fainali ya muungano inayochezwa leo ni bora kuliko fainali ya shirikisho. Wallahi nakuwa pia hii ni bora, na ndio maana tunawaambia watu wa mpira, ukikosa fainali hii pale Pemba,
Michuano hii ya muungano ni
fainali ya muungano inayochezwa leo Yanga na JKU ni bora zaidi kuliko michuano ya shirikisho, fainali ya shirikisho.
Hebu rudia tena hukusikie.
Narudia tena kwa kino kipana, ukibisha njoo twende na fakti. Fainali inayochezwa Pemba, Dar es Salaam Young Africans, bingwa wa nchi, bingwa wa NBC, na JKU bingwa wa Zanzibar. Hii fainali ni bora zaidi kuliko fainali ya shirikisho wanaocheza watu waliofeli.
Kwani JKU alifikia wapi kwenye michuano ya klabu bingwa?
Elewa, huyu ni bingwa kwenye nchi pale. Huyu ni bingwa, yani wanakutana mabingwa watupu fainali. Inakuwa fainali tamu kuliko wale waliofeli.
Ndio.
Nimekuambia wote waliofeli wameingia nusu fainali na fainali.
Kwa unataka kuniambia wamekutana mabingwa wa nchi lakini
Hipi radha hapo? Wamekutana mabingwa wa nchi leo, wanakutana leo mabingwa wa nchi, halafu wanakwenda kukutana watu waliofeli. Hebu yani watu ambao wamefeli mnakwenda kuangalia radha yake ni nini? Yani watu ambao wamefeli wewe, yani imagine kwamba unakata tiketi yako unakwenda Benjamin Mkapa pale kuangalia watu ambao wamefeli.
Hivi
Halafu anajitokeza mtu kashiba kahawa za stesheni, ana watu nyuma wana nini wanamtiatia maneno, anakwenda kuongea huko Kizinga dua yako, si kutoka Mbagala, si vitu gani. Kamwambia huyu mtoto, mwambie taarifa zako tunazo wewe mtoto wewe. Wewe kwanza nikwambie kitu kimoja, kamwambie Dosa. Hakika mbele ya Mwenyezi Mungu siku ya mwisho ana kazi kubwa sana. Ana kazi kubwa sana kwa sababu ana deni kubwa la kuidhulumu nafsi yake.
Kweli
Nafsi ya Dosa ilichagua kuipenda Yanga, lakini amekwenda kuisaliti nafsi yake, anakwenda kuwa msaliti. Dosa msaliti M23 mtoto. Tuna taarifa zake tunazo, kuna watu wako nyuma yake wanamtia kichwa huyu mtoto.
Kawasaliti. Kumbe anatumika na watu.
Hii anatumika na watu mpaka sasa hivi, taarifa zake ninazo mimi. Dosa huyo hapa, tiketi ya kwenda Morocco anayo. Ndio maana anapata ujeuri wa kututia sisi maneno. Dar es Salaam Young Africans unaipenda, iko kwenye moyo wako, iwe inafanya vibaya uko nayo, unakufa nayo.
Ndio.
Inafanya vizuri uko nayo, unakufa nayo. Wewe kama umepata nafasi ya kuzungumza kwenye kitonge cha Biko, cha Bipo, unatakiwa wewe ukawe sehemu ya faraja kwa wale ambao wanaumia, labda timu haifanyi vizuri. Nenda kawape neno lako moja la faraja, utakuwa umewasaidia hata viongozi pale ambapo wanakwenda kupambana kuhakikisha wanawaweka sawa watu.
Unataka kuni
Sasa ukiwa wewe unatumika, wewe sasa sio familia, ina maana wewe ni muasi. Ndio maana sisi tunasema Dosa tunamuona ni muasi kama waasi wa Kiru wa Kongo M23.
Anapenda raha sana yule.
Anapenda raha na taarifa anaondoka.
Raha. Kwa ina maana Yanga ikifanya vizuri lazima atarudi huyo.
Sio kifaa. Kwani Yanga anafanya vibaya?
Nimeuliza.
Umeuliza kwa ndo na mimi nakuuliza. Yanga haifanyi vibaya.
Michuano ya nani? Michuano ya CAF.
Miongoni mwa timu ambazo zinafanya vizuri ni Yanga.
Michuano ya CAF.
Michuano ya kafu sisi tulikofika wengine hawakufika.
Wameteleza.
Ndio maana nakwambia hivi, nasubutu kusema Azam ni bora sana kuliko Simba kwenye michuano ya kafu.
Kumbe
Yeah. Kwani naogopa?
group stage kwao shida, wako bora sana.
Azam alikuwa anacheza michuano gani ya kafu?
Alikuwa anapambania kuingia group stage. Preliminary stage.
Hujajibu swali. Alikuwa anacheza position gani kwenye michuano ya kafu Azam?
Alikuwa anapambania kuingia group stage ya klabu bingwa.
Sema Azam alikuwa anacheza klabu bingwa barani Afrika. Sema.
Alikuwa anapambania kuingia klabu bingwa.
Sio alikuwa anapambania. Azam kwenye ligi yetu mwaka jana ameshika nafasi ya pili. Na kuuliza wewe, mshindi wa kwanza na mshindi wa pili wanaenda kucheza wapi?
Ndio. Wanatafuta nafasi ya kuingia group stage.
Sio bwana, usime bwana, sikiliza. Azam na Yanga walikuwa wanacheza michuano gani? Mbona swali ni jepesi sana, klabu bingwa, si ndio?
Klabu bingwa, klabu bingwa, klabu bingwa.
Simba na Coast walikuwa wanacheza michuano gani?
Shirikisho la klabu bingwa.
Simba akiwa nafasi ya tatu, Coast akiwa nafasi ya nne.
Ndio.
Ina maana hawa wawili wamefeli, hawa wawili wamefaulu. Yaani hawa wawili wamefuzu miongoni mwa waliofuzu katika zile timu bora, ile familia bora ya kafu.
Wote walikuwa wanacheza michuano ya CAF.
Azamu, Yanga kutoka Tanzania wamewakilisha vikao vya wakubwa. Simba mtoto mdogo huyu na anakaa na watoto wenzake chini huku. Coastal Union sio wakina nani nani wale wote waliofelifeli ndio wamekaa naye huku.
Naona mtoto akajitahidi mpaka akafika finali,
Yaani Simba alizidiwa sana position mpaka na ile timu kutoka Burundi ile Vitalo.
Ndio. We.
Ndio nakwambia Vitalo kacheza klabu bingwa ujue.
Azam kacheza klabu bingwa. Hawa ni mabingwa.
Ile academic ile Ethiopia ile.
Wewe umefeli. Kwa nakwambia Azam ni bora kuliko Simba kwenye michuano ya kimataifa kwa sababu amecheza klabu bingwa. Simba kama wewe bora ungekuja huku kwa wakubwa. Lakini kwa sababu ulifeli wewe umekuwa kwa watoto huko chini. Usitutambie brother. Tuache. Yaani wewe kwa Azam uingii.
Aingia hata kidogo.
Hii kwa sababu michuano ya kafu kuna vibali. Wewe ni mtoto bora kwenye familia ya wale waliofuzu kielimu. Njoo huku umefaulu na division fulani. Wewe umefeli una 0.0, shuka chini. Simba na Coast mmefeli, shuka chini. Kwa hiyo ile kombe finali hii waende wakajazane watu wa Coast, wakaangalie mpira pamoja na watu wa Simba. Ndio maana tunasema tunawaomba kafu wafanye mabadiliko. Wawarudishe wale wanaoteleza kutoka klabu bingwa, washushe chini.
Ndio.
Michuano imepoteza radha hii. Unakwenda kushuhudia fainali mbovu ya watu waliofeli.
Poteza mvuto.
Fainali gani hiyo? Mimi siendi hata kuangalia hapo. Mimi hata kukiwepo ndondo naenda kuangalia ndondo cha ndimu.
Kumbe
Hii sasa naenda kuangalia nini watu wamefeli?
inaonekana kama Kizinga umeumia sana hivi Simba kuingia fainali.
Anaenda fainali kufanya nini? Wote wamefeli hao ndugu yangu. Wewe unaona wamefaulu hao? Unakuta mtu anaongea sana dosa. Wewe unao watetea wamefeli na wewe mwenyewe umefeli tu.
Sio, inaonekana Dosa anapenda lala sana yule, ndio maana anawasaliti.
Supu za kina Kisugu hizo.
Amekusaliti kapteni.
Supu za kina Kisugu.
Kumbe Kisugu ndo kafanya yote.
Wewe ukimkuta Dosa hapo amekaa pale na Kisugu, jua supu hapo imeshapigwa hapo tayari. Hey, anavyopenda kitonga mtoto yule.
Kumbe anapenda sana mseleleko yule.
Na saizi simu zinavyokuja hivi anakwenda Morocco Dosa.
Nenda Morocco kule.
Hey, hao ndo wamemtia kichwa hawa watoto.
Yes, alikuwa anasema kwamba nyinyi mlishindwa kumpeleka Algeria, hamkuona thamani yake.
Ndio maana nakwambia Dosa siku ya mwisho atakwenda kuadhibiwa kwa sababu ya kuidhulumu nafsi yake. Hizi nafsi tulizonazo zina mapenzi zimeyajaa humu ndani. Man ahaba shay'in min dhikri, yani ni upendo kutoka ndani. Mimi naipenda Yanga.
Ndio.
Hata uniletee mabilioni ya pesa hapa, siondoki nayo. Niache nikae maskini. Mimi niko tayari kuchukua vinywaji vya GSM, Jibusti sijui nini nini, maji yale maji ya GSM, nikayatangaze mji mzima kila sehemu. Hata nisipolipwa hata shilingi 100. Nakumbuka fadhila anazozifanya GSM kwetu sisi, kutupa burudani, kutuletea kina Pacome Zouzoua. Moyo unafurahi, macho yanaridhika, anaona, anamuona Pacome Zouzoua anavyofanya maudambu udambu. Ukimuona Ikanga Rombo mbio zake kama Kisinda wa zamani. Yaani aondoka Kisinda, tumeletewa Kisinda mwingine. Akiutanguliza hapa, wewe uko kule anakupita. Anachukua mara anaweka huko.
Yanga hiyo. Yanga hiyo.
Hujaona kule Manyara?
Aise.
Kamata kitu kakimbia nayo, kampita mtu, kaweka vipasi. Clement Mzize akapeleka huko na kutagiwa kuku.
Shughuli imeisha. Kwa hasira hizi mpaka wamefika fainali, mnataka sasa mechi ichezwe ya dabi.
Nani atakayecheza? Sisi tucheze nao hao?
Sasa si mnawaonyesha kwamba nyinyi ni wakubwa.
Muombe Mungu akupe maisha marefu mpaka kufikia mwisho wa msimu.
Kwani Simba na Yanga nani mkubwa?
Yanga.
Yanga si ndo mkubwa?
Hey.
Sasa unabidi umfundishe mtoto adabu.
Sasa nimfundishe kwa lipi amenikimbia? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Yanga hakuna mchezo hata mmoja ambao ameshakataa kucheza. Yaani ukipangwa mchezo Yanga anakwenda. Na Yanga kutokana na ubora tulionao kwa viongozi wetu, ni viongozi ambao wamenyoka.
Ndio.
Kaka, watu wanaamua kwenda kusoma.
Ndio.
Unapokuwa wewe yani kuna kitu haujafika, ukichagua kwenda kusoma kwa walioendelea, unakwenda kujifunza vingi na kupata elimu.
Ndio. Ndio.
Dar es Salaam Young Africans tunaamua kwenda kujifunza kutoka kwa La Liga. Lengo ni kutaka kupata namna nzuri ya kuendesha klabu, si ndio?
Experience kubwa.
Kubwa. Tunakwenda kufanya hivyo, tunapata elimu ya kutosha, inatusaidia. Ndio maana mpaka leo hii ninavyozungumza na wewe, wadhamini wamekuwa ni wengi wanakuja Dar es Salaam Young Africans.
Ndio.
Tunaona kiongozi wetu Engineer Hersi anatuongoza katika njia iliyonyoka, si ndio?
Ndio.
Hakuna kona kona, hakuna shida. Umeelewa bwana? Ndio maana unaona utulivu upo wa kutosha.
Ulivyo upo.
Kila mmoja anafanya majukumu yake kwa wakati wake. Sawa?
Ndio.
Sasa hawa viongozi wetu wapo kwa ajili ya kuzisimamia sheria na kuzilinda kanuni za nchi kwenye mpira.
Ndio. Naam.
Ndio maana unaona wameweka msimamo wao na sisi tumekubaliana letu hili, hatutacheza mchezo huo.
Moja. Hivyo Bwana Kizinga, kuna swala ambalo jana lilikuwa linajadiliwa sana mitandaoni baada ya picha ya kupostiwa na mmoja kati ya mchambuzi mkubwa wakiwa wawili katika chombo kimoja cha habari, akiwepo mchambuzi Mkaraboko pamoja na mchambuzi Ibrahim Ambokile, akionyeshwa yupo na Engineer Hersi.
Ya.
Tafsiri ya ile picha watu wengi wamesema sasa Yanga ameamua kujidhihirishia dhahiri kwamba sasa hivi tumeamua kuwatumia watu kwa ajili ya kuichafua sehemu fulani, kwa sababu ile michuano wao hawapo, kwa sababu kuna sehemu zile hawapo. Ili kwako wewe umeona, nadhani umeiona ile picha ambayo watu wengi wanaizungumzia kwa viongozi wa Hersi. Ameonyesha, watu wanasema ameonyesha chuki zake zaidi kwa watani wake.
Nataka nikwambie kitu kimoja. Nenda ukawaambie Watanzania. Nenda ukawaambie
Watanzania.
miongoni mwa watu ambao wameharibu hiki kizazi kinachoendelea sasa hivi ni pamoja na Jemedari Saidi Kazumari.
Ndio. Jemedari.
Kamfikishie salamu Jemedari, nimeona amekata kipande kile cha Ambokile chini, interview aliyoifanya ya kwamba ligi ya NBC, ligi ya shirikisho, ligi sio ni nini, sio bora kama he.
Ndio. Sio bora kama NBC.
Nenda kamwambie kwamba wewe ndo chanzo cha matatizo yote haya. Haya unayoyaona.
Kumbe Jemedari anachukiza.
Huu hichi kizazi cha wachambuzi kuingia huku kimesababishwa na wewe.
Ndio.
Jemedari Saidi ndo chanzo. Jemedari Saidi anakosa nafasi aliyokuwa anaitumainia sana pale Yanga.
Ndio.
Kawaambie wana Yanga wajue.
Ndio.
We mwana Yanga unayemsikiliza Jemedari Saidi sasa hivi akizungumza kwenye redio yake, ukiona anaisema Yanga kwa mabaya, hata kama ikifanya mazuri, we sikiliza moja huku lipite huku, kwa sababu alikuwa anahitaji nyazifa pale, aliahidiwa nyazifa hakuipata.
Ndio.
Jemedari Saidi alivyokosa mamlaka kuwa pale kiongozi Dar es Salaam Young Africans, akaanzisha chuki iliyokuwa kubwa mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hichi anachokifanya Jemedari Saidi ndio kimekwenda kuzaa haya yote.
Ndio.
Lakini pia kitu kingine, hebu jiulize wewe Jemedari Saidi, umekaa unaisema Yanga vibaya. Umekaa unaisema Yanga vibaya. Ukimwangalia Mkaraboka, huyu ni mchambuzi wa mpira. Tena sio tu mchambuzi, ni kocha.
Kalaboko.
Yaani CV za Mkaraboka ni kubwa kuliko hata za Jemedari. Jemedari haingii ndani hata kidogo pale kwa Mkaraboka, nakwambia.
Kumbe Jemedari ni wa upande wa pili kule.
Jemedari yule.
Alafu Mkalaboko na Ambokile nao pia wamegawana.
Nisikilize. Nisikilize. Kwanza kupiga picha, wewe picha unaweza ukaitengeneza au labda nikuulize wewe swali.
Ndio.
Nataka nikuulize wewe swali. Kwa hiyo engineer haruhusiwi kupiga picha na Mkaraboka?
Na inaruhusiwa kama amekubaliana,
Haruhusiwi kupiga na Ambokile? Ni dhambi. Sio amekubaliana, ni dhambi.
sio.
Ni dhambi kupiga picha Mkaraboka na engineer Hersi na nani na Ambokile. Kawaambie kwamba wanako kwenda wao waende wakasimamie kwenye kuuzungumzia mpira. Waende wakasimame na mpira. Yanayotokea haya wameyasababisha wao. Umeelewa? Mimi nakwambia hivi na ushahidi kabisa.
Una ushahidi?
Kiongozi wa klabu hiyo unayosema wewe ya jirani. Si umeelewa? Makolo, kiongozi wa Makolo, Kolo Wizard, wale walimfuata Ambokile pale KMC. Bana, kuna ofa hapa tunataka tukujaze. Ukawaseme kama yani ukaungane na Jemedari Saidi kwenda kuwasema Yanga vibaya hata kama wanafanya vizuri. Si unanielewa?
Ndio.
Akawambia sijazaliwa kufanya hivyo. Mimi nachokipata kutoka kwa bosi wangu na rizika nacho. Kwa hiyo mimi nitazungumza mpira, nitasimama kama nilivyo. Anasema ukweli na kuuliza wewe swali. Ibrahim Ambokile anasema wanachokifanya Simba sio story. Hawajafika alikofika Yanga. Ili kiwe story walete kombe. Uongo. Maneno hayo uongo. Simba hawajafika walikofika Yanga.
Sema kufika ulipofika Yanga.
Yaani tulichokifanya sisi Yanga, Simba hawajafanya.
Kwa sio stop.
Ili wafanye walete kombe. Yanga amepeleka medali kwa mama, nyinyi pelekeni kombe. Sasa hiyo unaona imekaaje hiyo? Kuna ubaya hapo? Yanga amempiga mtu robo finali ugenini. Kamtia mtu nje ndani, yani robo finali nje ndani kamtia mtu.
Ndio.
Amekwenda nusu finali kamtia mtu nje ndani. Kaenda finali ugenini kashinda. Haya Simba kafanya hivyo.
Si bado
Nusu robo finali kamfunga mtu ngapi?
robo finali. Sikaja hapa kashinda mbili kwake.
Kashinda robo finali nakuuliza.
Kule kafungwa. Ndio robo finali.
Kama robo finali huijui, robo finali Simba kafungwa ugenini. Alafu kaja hapa kashinda mbili.
Ndio. Ndio maana nikakwambia kafungwa kule kaja kushinda huko nyumbani.
Ngoma sare. Kashinda vipi? Kafungwa kule kaja hapo amesale wakaingia kwenye penalti. Si ndio?
Kashinda nyumbani karefa aggregate.
Nisikilize basi, tunaangalia dakika 90. Dakika 90 umeshinda ngapi? Kwa robo finali dakika 90 nje ndani wametoka sare. Si ndio? Haya nusu finali.
Umeshinda ngapi nyumbani?
Kashinda moja ka draw.
Ugenini? Kadro. Sasa tuangalie Yanga. Robo finali alimfanyaje mtu nyumbani? Na ugenini alifanya nini? Kama unakumbuka Nigeria, Mayele alifanya nini wa Nigeria? Haya, tunarudi hapa tunakutana na watu wa kutoka South Africa.
Nani Marumo.
Tumewafanya nini pale mpaka Bernard Morrison anamlambisha mtu mchanga na anafunga goli? Umenielewa?
Ndio.
Tunatoka hapa tunakwenda kule South Africa. Mayele kawafanya nini wa South Africa? Kawatia chuma za kutosha kwa nje ndani tumeshinda. Kwa hiyo tunaposema hivyo Ambokile ana fakti. Simba hawajafanya kama walivyofanya Yanga. Kila mtu alipokuwa akiingia uwanjani anawekwa mpaka fainali mtu kawekwa. Sasa ili iwe story, nenda kabadilishe story, kachukue kombe.
Kwa nataka kuniambia kwamba timu ya Simba licha imefika fainali lakini si bora kama ile ya Yanga ambayo ilikuwa imefanya vizuri kule fainali.
Bado kwanza tupo kwenye kulitengeneza hili la hawa wachambuzi. Kwa hiyo wamejawa chuki, fitina, kwa sababu wanataka hawa wachambuzi waige mifumo wanayofanya wao ya kuchambua mpira kwa maslahi yao, yani mpira wa kununuliwa.
Yaani wanasikia upande mmoja.
Kwa sababu ukimwangalia Jemedali, Jemedali hachambui mpira. Yule Jemedali ni chawa anayetumika.
Kumbe chawa yule.
Ehe, yani yule anatumiwa kwamba fanya hivi, maelekezo. Ndio maana anakuwa yeye Yanga ikifanya vizuri, yeye anaponda tu. Ikifanya vibaya, yeye ndo kabisa gongo wazi utasikia.
Anaishi kwa amri.
Umeelewa? Kwa hiyo nenda kawaambie kwamba wale ambao wanafuatilia michezo, unajua sasa hivi burudani ni michezo.
Ndio.
Ndio imekuwa burudani kubwa miongoni mwa burudani zilizokuwa kubwa zaidi. Wewe sikiliza tu uchambuzi, kisha baada ya hapo yaacha hapo hapo. Haya.